Hii ndio kazi yetu sisi polisi. Tumeajiriwa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, kuhakikisha usalama wenu pamoja na mali zenu, usalama wa raia na mali zake. Sisi ndio majukumu yetu, jukumu letu la msingi, lakini kwa kushirikiana na nyinyi. Kama unaona utendaji wa jeshi la polisi kwa mkoa wa Manyara, fika, haujakuridhisha, fika kwenye ofisi zetu, kuna OCD, kuna OCS. Lakini ukiona OCS hajakuridhisha, nenda kwa OCD. Ndio maana nimekuja nao wote. Ukiona hawa hawajakuridhisha, njoo ofisini kwangu. Mimi niko wazi, ofisi zangu ziko wazi masaa yote zipo. Ndio maana nimewapa namba yangu ya simu. Usikae unaonewa, unanyanyasika, unaona kwamba hujatendewa haki yako, ukakaa unaumia. Hapana. Kwa mfano, kuna masuala ya dhamana. Kuna fikra ambayo imejengeka kwamba ukiingia polisi ni bure kutoka. Hebu usemeni kwa sauti. Hizo ni fikra za zamani.
Hata mpaka leo. Mpaka leo hii.
Sasa mimi niseme tubadilishe fikra zetu. Jeshi la polisi tumebadilika sasa hivi. Hayo yalikuwa ni ya zamani. Na wakati mwingine mtu unaweza kutolewa bure, mtu ndugu yako ameingizwa mahabusu, wakamtoa kwa zile taratibu, lakini wewe bado kwa sababu una fikra ile ambayo hujabadilisha, unamuuliza askari shilingi ngapi? Umeulizwa? Kwa sababu umeshazoea. Tubadilishe fikra zetu. Kuingia polisi ni bure na kutoka ni bure. Cha msingi uzingatie yale masharti, barua ya mtendaji, mdhamini awepo. Basi kama mtu atakutoza fedha yoyote, OCS yupo, OCD yupo. Wakikutoza tumewapa namba ya simu, jamani, nadaiwa hela, usitoe hata senti. Tunaelewana au mnataka kutoa? Kwa hiyo hiyo dhana tuiondoe. Uhalifu mwingine ambao napenda kuwasisitizia tuuache ni ukatili wa kijinsia na watoto. Jamani, mkoa wa Manyara hatupo kwenye rekodi nzuri katika masuala ya ukatili wa kijinsia na watoto. Tunaelewana wakina mama? Wakina baba unaelewa? Tunaelewana wakina baba? Rekodi yetu sio nzuri. Lakini kinachoonekana wanawake wananyanyasika, hawaji kutoa taarifa kwenye vituo vyetu vya polisi. Sijui wanaogopa nini. Toeni, msikae kimya. Mkikaa kimya mtajeruhiwa na wakati mwingine mnaweza mkauawa. Matukio mengi yametokea. Leo ilikuwa ni kijiji gani kile? Anang. Kuna mtu mwanamume amemuua mke wake kwa kisa mama anajipikia pombe yake ya kienyeji huko Katesh. Mwanaume anataka anywe pombe asilipe hata hela, yeye ni kunywa tu pombe. Mama anasema jamani, hizi pombe ni biashara, basi lipa kama unataka kununua. Unaniambia mimi nilipe? Kampiga, kamkanyaga kanyaga mpaka amekufa. Mama anatafuta, anafanya biashara, biashara halali ya pombe zake za kienyeji, lakini anakuja kuuawa kikatili na mume wake kwa sababu mwanaume ni mvivu, hataki kufanya kazi, anataka vitu vya bure. Wanawake mnaionaje hii? Huo ukatili ni mbaya. Nimetoa mfano michache tu, huo tu, lakini kuna mifano mingi. Kwa hiyo wanawake mnapigwa, mnakaa kimya, msigugumie, mtakuja kuuawa. Toa taarifa kituo cha polisi. Tuna madawati yetu pale, kuna dawati la jinsia lipo pale kituo cha polisi, tunatunza siri, njoo uelezee, usikae kimya. Na wanaume ambao mnapigwa na nyinyi msikae kimya, japokuwa ni wachache. Wanaume nimesema msikae kimya, mpiga makofi. Mbona ile hamjapiga makofi kwa wanaume? Na kuna baadhi yenu mnaogopa kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi kwa kuogopa lawama au kwa kujua kwamba huyu sio mtoto wangu. Kwa hiyo sasa malezi yanakuwa kila mtu anaangalia mtoto wake badala ya kuangalia malezi kwenye jamii nzima au kata nzima ya Bagara, kushikamana Kupinga uhalifu. Kwa hiyo kila mtu anaangalia mtoto wangu sio mtoto wa jamii ndani ya kata ya Bagara. Mtu anaogopa lawama kwamba nikitoa taarifa ya mtoto wa jirani au ya ndugu yangu basi nitajenga chuki. Lakini madhara yanayotokana na uvunjaji au na wizi katika kata yenu yatakuja kukumba wewe vile vile. Lakini wakati mwingine wale weza waangalii, wanaweza badala ya kuiba tu au kuvunja, wanaweza kufanya uhalifu mwingine ikiwemo mauaji na uhalifu mwingine ubakaji. Kwa hiyo tuwe makini, kwa tusiogope kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi kwa kuogopa lawama. Na mimi niwahakikishie, mimi ikiwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, kama mtatoa taarifa na wanaomba mtoe taarifa za wahalifu na uhalifu, sisi tutatunza siri, jeshi la polisi. Kwa sababu wengine wanaogopa kwamba hapana, hawa polisi wanavunjisha siri. Hapana, mimi niwaambie tutatunza siri. Sisi jeshi la polisi, kauli mbiu yetu kwa sasa ni nidhamu, haki, weledi na uadilifu, ndiyo msingi wa mafanikio yetu, yani mafanikio ya kupambana na kutanzua uhalifu katika mkoa wa Manyara kwa ujumla. Kwa hiyo muwe huru, msiogope kuja kutoa taarifa vituo vya polisi ili tuweze kukomesha uhalifu ikiwemo uvunjaji. Lakini uhalifu mwingine ni wa dawa za kulevya, bangi, mirungi pamoja na gongo haramu. Hiyo pombe haramu gongo inaendelea katika kata yetu ya Bagara. Na wao wanaofanya ni sisi wahalifu, tunawafahamu wahalifu, tunaishi nao, lakini tunawalea. Lakini tukiwalea, madhara yake hao watoto wetu watakuja kuwa machizi vichaa. Tutatumia gharama kubwa kuwapeleka kwenda kuwatibu hao watoto wetu, na wakati mwingine wanaweza kukuibia hata na wewe. Kwa hiyo hii biashara ya dawa za kulevya, bangi, mirungi, hii gongo, tuachane nayo, kwa sababu tukiukamata lazima atoe stahiki, tutachukua. Hatutakuwa na muhali, hatutamuonea mtu kwamba huyu ni fulani, huyu ni kiongozi. Hapana, kwa sababu uhalifu hauchagui. Lakini hususan vijana wetu wadogo ndio wanajiingiza kwenye uhalifu. Jana tumekamata vijana wengi wadogo tu, wana umri mdogo. Lakini nijiulize, wazazi, malezi yetu yako wapi? Viongozi wa dini, wazee, mpo hapo wazee? Nini jukumu letu tunalifanya katika jamii? Msisubirie serikali. Serikali ni nani? Uhalifu unaanza na mimi mwenyewe kama kamanda kuukomesha na kuudhibiti, lakini na wewe pia una jukumu, lakini na jamii, sisi sote tukiungana kwa pamoja, huu uhalifu katika kata yetu ya Bagara utaisha. Msitegemee tu jeshi la polisi, serikali. Serikali vile vile ni wewe. We mzazi, naona kuna wazazi na walezi, una jukumu la kumkanya mtoto wako. Usisubirie polisi aje amkanye au mkamate. Viongozi wa dini, usisubirie viongozi wa dini tu, kila mtu atimize wajibu wake. Na katika swala la uvunjifu hili, nimebaini kwamba kuna baadhi ya nyumba mnaweka makufuri ya nje, mnaondoka. Hebu tuweke sasa, tubadilishe utaratibu wa kuweka yale makufuri, kwa sababu ukiweka kufuri mtu anajua kwamba huyu mtu fulani hayupo. Kwa hiyo ni rahisi kwamba huyu amefunga hayupo, anaweza akavunja. Sasa anaona kufuri nje. Tubadilishe utaratibu huo, tuweke vitasa, yani tuweke vile vitasa ambavyo sio kufuri vile, kiasi kwamba hata ukifunga mtu hatajua kama upo au haupo. Tunaelewana jamani? Tubadilishe huo mtindo wa kuweka makufuri kwa nje kusudi watu wasije kubaini kwamba tupo au hatupo. Lakini ukiondoka, tuwe na ule ulinzi jirani, kwamba uwage kwamba mimi sipo, jirani yangu naondoka, niangalizie kwenye nyumba yangu hapo, au acha watu, usiondoke tu hivi hivi. Na hiki kipindi cha mvua ambazo kinaanza kunyesha, ndio uhalifu umeanza kujitokeza wa uvunjaji, kwa sababu mvua zinanyesha tunajisahau. Lakini kama mvua zinanyesha, jiulize, huyo mtoto wako sasa hivi usiku yuko wapi? Wewe umelala, mtoto wako hujui amelala wapi. Usiku Mtoto wako anaondoka anaenda kufanya uhalifu, wewe hauna habari. Tuwalee watoto wetu na tuwaangalie watoto wetu nyakati za usiku wanaenda wapi, na ikiwezekana tu tunakagua usiku, naamka usiku, angalia mtoto wako sasa hivi yuko wapi. Tumeelewana? Lakini jambo lingine, tuanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi. Hivi vikundi polisi tunafanya doria, lakini polisi sio wengi kiasi hivyo. Kata ya Bagara ni kata kubwa sana, lakini kila kitongoji tuwe na vikundi vya ulinzi shirikishi. Polisi tutavifundisha, lakini vitachaguliwa kutoka miongoni mwa nyinyi wa vijana wetu, na tuna mpango wa kuzindua hivi vikundi kimkoa. Nadhani mwezi wa 5 tunazindua vikundi vyote vya ulinzi shirikishi kwa mkoa mzima wa Manyara. Kwa hiyo nyinyi anzeni kuviunda, wachagueni vijana wenu ambao wana maadili, sio wavuta gongo, waamini wanywaji wa gongo na wavuta bangi, ndio mnaweka kwenye hivi vikundi. Mna polisi kata wenu huyo hapa, mkaguzi wa kata, mkaguzi wa kata. Anza na uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Kama vipo viboreshe, viuishe hivi vikundi viwe imara, waanze kufanya doria pamoja na askari wetu. Wewe mwenyewe.